Tatosha.
Angalau naye kwa niaba ya mitandao ya kijamii, yaani anazungumza kwa niaba ya Twitter, Instagram, Facebook, kwa niaba ya ile mitandao hiyo.
Hakiko sawa?
Tutakushikilia.
Hakiko sawa?
Jamani, turudi kwenye mkutano.
Naitwa William Malecela aka Lemutu Super Brand. Kama alivyosema Mheshimiwa Haji, self-proclaimed king of social media in Tanzania. Sawa. Kwanza naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais Magufuli, ni kwamba ametuleta pamoja, ametuweka pamoja, na sasa tunaweza kufanya mambo yetu na tunaweza kufanya mambo ya michezo bila ya tatizo. Halafu pili, naomba nitoe heshima na sifa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu kama alivyosema Haji na msemaji mwingine, hii ni mara ya kwanza kumwona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anahangaika na timu ya taifa. Kwa kawaida timu ya taifa kama alivyosema Sheta, tulikuwa tumeshaisahau kabisa kwamba hai exist, haipo, hata ikiwepo haina faida yoyote. Okay guys, kwa nini Watanzania tumefikia mahali pa kupenda timu za Uingereza? Ni kwa sababu timu za hapa hazikutupa sababu ya kuzipenda. Ni kweli au sio kweli? Lakini Simba, unaona, Yanga bado hawajatupa sababu ya kuwashangilia, lakini Simba wameshatupa sababu, na sasa tunakwenda mbele kuishangilia Taifa Stars. Guys, naomba niwaambie tena, ile timu ya Wakongo juzi imefungwa kwa sababu uwanja ulikuwa umejaa. Sababu ya kwanza, kwa sababu kwenye uwanja wao pale ndani ukilinganisha na sisi kwetu kilikuwa ni kipande kimoja tu kulinganisha na uwanja wao. Saore wale wa Algeria tuliwafunga kwa sababu kiwanja chao ni sawasawa na Karume. Walipoingia pale walilewa na ule wingi wa watu. Yes. Sasa guys, kwa nini tuko hapa? Unaona, tuko hapa sio kwa ajili ya show. Na nyinyi waandishi wa habari, sio mtoke hapa unaenda kuandika Wema alivaa viatu virefu. Hapana, andika mpira. Ndio, kule kwenye online TV mtaenda kuandika Wema alivaa viatu virefu, nywele kanyoa, Shilole. Andika mpira kwamba Jumapili tunakwenda kucheza against Waganda. Wale Waganda wamejitayarisha, wako vizuri, lakini wanasoma mambo yetu kila siku kwenye magazeti na social media. Dawa ni kuwatisha tu. Sawa bwana. Hapa ndani tuko watu ambao tuna wafuasi wengi sana. Ukihesabu kila mmoja wetu hapa unapata hata milioni 50 humu ndani. Kuna mtu ana milioni 2, kuna mtu pale ana milioni 3. Tukiunganisha wote hapa ndani na nyinyi waandishi wa habari na vyombo vyenu, tunapata wananchi wote wa Tanzania. Sasa tuende kuhamasisha waje uwanjani, na watakaoshindwa kuja washangilie walipo. Lakini guys, we are here to support our team. Haya mambo ya Yanga na Simba na mengine wekeni pembeni. Twende tuishangilie timu yetu. Ile timu inao uwezo wa kushinda tukiwapa support. Hakuna mtu yote anayeweza kushinda bila kupata support. Haya, alafu ikibidi vile vile hao Waganda tuwatishi, andikeni tu kwamba bana, kila mahali tumeloga, nyie mkija hamwezi kuchomoka hapa. Ndio, ni mbinu tu za mpira. Sasa unajua mimi wale Wazaire juzi nilisema hawa ni wapumbavu, kwa sababu nimeona Gymkhana wanafanya mazoezi wakakataa maji. Nikasema hawa wanafungwa kwa sababu wewe ukishakataa maji tunaogopa utafungwa tu. Sawa guys. Kwa hiyo kama inabidi kwenye chombo chako andika kwamba yani siku hiyo tumeloga haijawahi kutokea. Yeah, kuna mtu ameshazikwa mle ndani.